Huwezi kupita tu ukamwona mtu kasimama pale ukajua huyu msanii ni mnyanyue. Lazima mtu aonyeshe kipaji chake, ndo na sisi tunapata kujua kwamba huyu ana kipaji tuweze kumtumia kwenye kazi zetu. Msanii anatakiwa kuwa na nidhamu, kuepuka skendo, kwa sababu mwisho wa siku sanaa ni kazi sasa hivi, sio kama zamani. Sisi tumeanza sanaa zamani sana. Mimi na miaka 20 kwenye sanaa. Tunaanza sanaa mtu una kama hobby, yani unafanya kitu kama tu starehe. Yani kwamba unatamani tu kufanya hicho kitu, lakini sasa hivi ni kazi. Tunaendesha maisha yetu kwa sababu ya sanaa. Tunasomesha watoto, tunaishi, tunajenga nyumba kwa sababu ya sanaa. Kwa hiyo sanaa ni kazi, tuiheshimu sanaa kama kazi zingine. Na tumeona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya Royal Tour, kaigiza. Kwa hiyo mama ni msanii namba 1 Tanzania. Kwa hiyo tukiiga mfano wa msanii namba 1 Tanzania, wote tutakuwa vizuri wasanii. Asanteni.
Kuna moja.
Yes, kwa kuwasaidia wasanii wa mkoa wa Iringa ni kuja kufanya kazi hapa. Kwa sababu nikija kufanya kazi hapa na wasanii wa mkoa, ina maana ndo nitawapandisha, kwa sababu nikifanya kazi mimi nina tuzo ya Best Actress of the Year nilichukua Zambia mwaka jana. Kwa hivyo nikipeleka kazi yangu huko, ina maana na wasanii wa mkoa nao nitawainua ambao watashiriki kwenye kazi yangu. Na sio kazi moja tu, ni kuna kazi nyingi, kuna series ambazo tumepanga kufanya hapa. Mimi sio peke yangu, na Gabo, Madevu, wote wasanii wa mkoa tumeamua sasa tuje kufanya kazi mkoani kwetu. Kwa hiyo najua tuzo nyingi sana zitaenda nje ya nchi na Tanzania kwa ujumla. Yes.